Tayib, idhan fi qawli llahi ta'ala, kwenye aya Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah ila akhirih, kuna fawaida. Miongoni mwa fawaida za aya hii, anna min maana at-tauhid, kwamba miongoni mwa maana ya tauhidi na shahadat an la ilaha illa Allah, ifradu llahi ta'ala bilmahabbati almuqtadiyati lidhulli walkhudu', ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda, ambaye mahaba haya yanaambatana na kujidhalilisha kwa Allah na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, anna almushrikina yuhibbuna Allah, kwamba washirikina wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala hubban adhima, mapenzi ya hali ya juu, mapenzi makubwa. Walam yudkhiluhum dhalika fil islam, pamoja na hayo mapenzi hayo mahaba hayo hayakuwaingiza kwenye Uislamu. Kwa nini? Liannahum ashraku ma'ahu ghayra fiha, kwa kuwa kwenye yale mahaba wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe kwenye jambo hilo ambaye Allah anatakiwa kupendwa peke yake jalla jalaluhu. Thalithan, anna shirka dhulmun, jambo la tatu kwamba shirki ni dhulm. Rabi'an, alwaidu lilmushrikina yawm alqiyama, kuna waid ay kuna maandalizi mabaya ya hatari ambao adhabu kali ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia ushirikina. Na hii faida imechukuliwa min qawlihi ta'ala wa anna Allaha shadidu al'adhab, au kuanzia qawlihi walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidu al'adhab. Wa fi sahihi, ay imekuja kahadithi katika Sahihi Muslim ani nabii sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni llah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allahi azza wa jalla. Wa sharhu hadhihi tarjama ma ba'daha min al-abwab. Asema musannif rahimahullahu ta'ala akitaja hadithi katika ahadithi alizozitaja kwenye mlango huu kwamba man qala la ilaha illa Allah, ay mwenye kutamka la ilaha illa Allah akawa ametamka kwa ulimi na anaitakidi kwamba maana yake hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, na amekufuru, kafar, amekanusha bima yu'badu min dunillah, kwa anayeabudiwa asiyekuwa Allah, haruma maluhu, mali yake, ay munia akhdhu mali, inakuwa ni haramu kupokonywa au kuchukuliwa mali yake, wa damuhu, na kadhalika kuuliwa, wa qatlihi binaan ala ma dhahara minhu, kwa kujengea yaliyodhihiri kwake. Huu ni Muislamu yani haruma. Maana Mtume katika hadithi nyingine anasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sema nimeamrishwa niwaue watu, niwapige watu vita, ay jihad, mpaka watu waseme la ilaha illallah, yani waamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wakisema la ilaha illallah, wakaamini la ilaha illallah, basi haruma maluhu wa damuhu, yani mali yao na damu yao zinakuwa ni maasum, zinatakiwa zihifadhiwe, wala nafsi zao zisimwagwe, roho zao. Wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla, na hisabu yake itakuwa juu ya Allah. Ay Allah ta'ala huwa alladhi yatawalla hisaba man talaffadha bihadhihi alkalima, Allah ndiye anayetawala hisabu, malipo ya anayetamka hili. Je, amelitamka kwa nia safi au amelitamka riaan wa sum'a? Fayujazihi ala hasabi niyatihi wa i'tiqadi, kwa hivyo atamlipa kulingana na nia yake na i'tiqadi yake. Wa sharhu hadhihi tarjama ma ba'daha min al-abwab, asema sharhi au maelezo ya tarjama ni ile milango ambayo itakayokuja baadaye ndio itakuwa inatafsiri maana ya la ilaha illa Allah. Atarjama ay tarjumat alkitabi walbabi fatihatuhu, sema tarjama ni kutarajamu, ni maelezo ya kitab na bab ndio ufungo wake. Walmurad bihi huna qawluhu, na maksudio hapa ni kauli ya musannif, babu tafsiri tauhid wa shahadat an la ilaha illa Allah, mlango ambao unaofasiri tauhidi na shahadat an la ilaha illa Allah. Maana ijmali ya hadithi Yubayinu sallallahu alayhi wasallam, ay elezea Mtume alayhi salatu wassalam fi hadha alhadith annahu la yahrumu qatlu alinsan wa akhdhu malihi illa bimajmu' amrayn, kwamba haikatazwi, la yahrum, haikatazwi kumua mwanadamu na kuchukua mali yake illa kwa mambo haya mawili yakijumuika pamoja, ndiyo mwanadamu yule inakuwa mali yake kuyachukua au yeye kumuua inakuwa ni haramu. Al-awwalu qawlu la ilaha illa Allah, jambo la kwanza ni kauli la ilaha illa Allah, kusema hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah. Athani, jambo la pili, alkufru bima yu'badu min dunillah, ni kukataa, ni kukanusha chenye kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wujida hadhani al-amran, ikipatikana vitu hivi viwili, wajaba alkafu anhu, wajaba alkafu anhu, yani mistahiki alkafu anhu bimaana kuzuia kumua au kupokonywa mali yake, dhahiran, kidhahir, wa tafwidhu batinihi la ilaha illa Allah, na kuelekeza batin yaliyojificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana sadiqan fi qalbihi, ikiwa ni mkweli ndani ya moyo wake, jazahu bijannati naim, ay malipo yake hutalipwa jaza yake kwa janna, kwa pepo. Wa in kana munafiqan, na ikiwa ni munafiq, adhabahu aladhab alalim, ay huadhibiwa ambayo adhabu kali. Wa amma fi dunya, amma duniani, falhukmu ala dhahir, hukmu inakuwa kwa dhahir. Munasaba wa hadithi hii na mlango, annahu min a'dhami ma yubayinu ma'na la ilaha illallah, kwamba hili ni katika jambo ambalo linaloelezea na kubainisha maana ya la ilaha illa Allah. Wa annahu al-kufru bikulli ma yu'badu min duni llah, na kwamba maana ya la ilaha illa Allah al-kufru, kukanusha, kupinga, bikulli ma yu'badu min duni llah, chochote chenye kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, ay miongoni mwa faida ya hadithi, anna maana la ilaha illa Allah, kwamba maana ya la ilaha illa Allah huwa alkufra bima yu'badu min duni llahi min alasnami walquburi wa ghairiha, kukanusha kila kenye kuabudiwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, min alasnam, yawe ni masanamu, walquburi, na kaburi, wa ghairiha. Jambo la pili, anna mujarrad at-talaffudh bi la ilaha illa Allah, kwamba mujarrad wa kutamka la ilaha illa Allah ma adami al-kufri bima yu'badu min duni llah, bila pamoja au ma adami al-kufri, bila kukanusha kila chenye kuabudiwa min duni llah, la yuharrimu ad-dama wal mal, haizuii umwagikaji wa damu wala kadhalika mali ya mtu kupokonywa. Walau arafa ma'naha wa amila biha, hata lau akaitendea kazi na akaifahamu. Ma lam yadhif ila dhalik, ikiwa hakuna ongezea na la ilaha illa Allah, alkufra bima yu'badu min duni llah, yani kukufuru, kukanusha kila chenye kuabudiwa asiyekuwa Allah. Thalithan, anna man ata bitawhid, kwamba yule ambaye anayetamka tauhid, waltazama sharai'ahu, na akajilazimisha na sheria, dhahiran wajaba alkafu anhu, yani dhahiri inalazimu alkafu anhu bimaana kutomua, hatta yatabayana minhu ma yukhalifu dhalik, mpaka itakapobainika jambo ambalo linalokwenda kinyume na hayo. Faida ya nne, ujubu alkafi anil kafir idha dakhala fi lislam, ni wajib kuacha kumua kafiri akiingia kwenye Uislamu, walau fi hali alqital, hata ikiwa katika hali ya vita. Akisema la ilaha illa Allah na tuko kwenye uwanja wa vita, yuktal hatta yatabayana minhu ma yukhalifu dhalik, mpaka pale itakapotubainikia jambo ambalo linakwenda kinyume na hayo. Anna al-insana qad yaqulu la ilaha illa Allah, kwamba wanadamu aweza kusema la ilaha illa Allah wala yakfuru bima yu'badu min dunihi, na wala asikanushe kila chenye kuabudiwa asiyekuwa yeye. Sadisan, anna alhukma fi dunya ala dhahir, kwamba duniani tunamhukumu mtu kwa dhahiri yake. Wa amma fi al-akhirah, ama siku ya Kiyama, fa ala niyati wal maqasid, watu watahukumiwa kwa mujibu wa nia na malengo. Sabian, hurmatu mali almuslimi wa damihi illa bihaqin, ni haramu kumwaga damu ya Muislam Au mali ya Muislamu ila kwa haki. Haki mathalan yule aliyeua auliwe mathalan, au aliyeritadi huuliwa, hiyo ni haki. Naam. Au mali kwamba mtu amedhulumu mali, naam, au ameua bila kukusudia, akatoa dia badala ya kumsimamishia qisas, wala na mifano mwa haya. Hii ndio maksudio kwamba haruma damuhu wa maluhu. Wa maana qawli ya musannif wa sharhu hadhihi tarjama, ay maelezo ya tarjama, ma ba'daha min al-abwab, ni ile milango iliyo baada mlango huu, ay anna ma yati ba'da hadha albab, kwamba yale yanayokuja baada ya mlango huu, min al-abwab fihi ma yubayinu at-tauhida, yanaelezea mambo ya tauhidi, wa yuwaddihu maana la ilaha illa Allah, na kubainisha maana ya la ilaha illa Allah, wa bayanu ashya'in kathira, na kuelezea mambo mengi, min ashirki al-asghar, miongoni mwa shirki ndogo, wal akbari, na kubwa, wama yuwassilu ila dhalika min alghulu wal bid'a, na mengine ambayo kwamba yuwassilu ila dhalika min alghulu, yanampelekea mtu kwenda kwenye kuchupa mipaka, wal bid'a, na kuzua, mimma yajibu tarkuhu, katika mambo ambayo ni wajibu kuyaacha, min madhmuni la ilaha illa Allah, ay katika maelezo na madhmun na malengo na ufahamu wa la ilaha illa Allah. Thumma baada musannif rahimahullahu ta'ala aliyemalizia mlango huu ambao ya kubainisha maana la ilaha illallah, akataja abwab, mambo mbalimbali ambayo minha ndani yake kuna shirki na kadhalika, katika maana ya milango hii kwamba lau mtu atayafanya atakuwa ametoka katika yale malengo ya la ilaha illallah. Min hadhihi alabwab babu min ashirki lubsu alhalqati walkhayti wa nahwihima liraf'i albalai au daf'ihi. Mlango huu ni mlango unaelezea kwamba miongoni mwa aina ya shirki ni kuvaa nyuzi au halqa. Yani halqa ni vitu vya raundi, iwe ni chuma au uzi, wa nahwiha kama mahirizi hizi na vitu vinginevyo, liraf'i albalai au daf'ihi, kwa nia ya kuondoa balaa, au daf'ihi, au kulizuia balaa, ugonjwa, matatizo, aini na hasad wa ghairiha. Thumma istadalla kwa qawlihi ta'ala, qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Allah tabaraka wa taala kwenye hii aya fi surati Zumar asema qul afara'aytum ma tad'una min duni llah, je, hamujaona vile vitu ambavyo munavyoviomba? Au afara'aytum ay akhbiruni, qul, sema ya Muhammad, akhbiruni, vile vitu ambavyo ma tad'una min duni llah, ay mwaviomba, tasalunahu jalba alkhairi wa daf'a adh-dharr, kutaka kuleta khairi na kuondoa madhara. In aradani Allahu bidhurrin, yani lau Allah subhanahu wa ta'ala akataka nikumbwe na madhara, ugonjwa au fukara au mtihani au shidda, hal hunna kashifatu dhurrihi, je vitu hivi vitaweza kuondosha madhara? La taqdir ala dhalik, haziwezi kabisa. Au aradani birahma, au Allah subhanahu wa ta'ala akanitakia mimi rahma, siha na afya na khairi na mengineyo, na hal hunna mumsikatu rahmatihi, je vitu hivi vinaweza kuzuia rehma ya Allah? Qul hasbi Allah, sema anitosheleza Allah, alayhi yatawakkalu almutawakkilun, ndiye ambaye wenye kumtegemea, alayhi juu yake yatawakkal almutawakkilun, ay wanamtegemea wale wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye anayewatosheleza kila ambaye anayemtegemea Allah jalla jalaluhu. Insha Allah tutaendelea mlango huu katika dars alqadima. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.